Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko mitandaoni. E bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Wema Isaac Sepetu. Juma Lokole pamoja na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Kuna habari moja ambayo niweza kuwaletea kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu kuonekana ameiga, na hawa walikuwa ni timu Zari ambao waweza kuchukua picha ya mwanadada ambaye anasema ni Kim, kuchukua picha ambayo kuna vazi moja la Wema Sepetu aweza kuvaa na akaonekana kakopi kwa mtu mwingine. Kwa watu wakaja kusema kwamba hey, jamani Wema Sepetu kumbe amekopi si ni nini? Wa timu Zari vile wakashambulia, wasema kwamba hana cha kwake, hana, sio mbunifu. Lakini kwa sema kwamba yule sio mtu wa fashion, by the way sio mtu wa fashion kwa sababu anaangalia mtu fulani aliyevaa alipendeza, na yeye anakuja anachukua anavaa akipendeza fresh, lakini sio kwamba yeye Wema Sepetu atengeneze kitu cha kwake, kitu hicho ambacho inawezekana, lakini ni process yule, kwa sababu sio mtu wa fashion. Sasa Juma Lokole naye pia ameweza kupata hiyo taarifa na kuja kuchukua hiyo picha ya picha zote mbili, ile ambayo anadaiwa ameigwa, alafu na mwanadada Hamisa Mobetto, mwanadada Wema Sepetu, na Juma Lokole akaja kusema kwamba Wema kapendeza sana. Wema kapendeza sana. Kwanza huyo naye kaiga kwa Kim Kardashian alafu hajapendeza. Wema manyota. Kwamba Juma Lokole anasema kwamba Wema kapendeza sana. Kwanza huyo naye kaiga kwa Kim Kardashian alafu wala hajapendeza. Wema manyota. Mtakatu kuongea lakini Wema kapendeza kwenye hiyo picha. Baada ya kusema hivyo Juma Lokole akimsifia mwanadada Wema Sepetu, huyo akaja kusema kwamba kelele moja kwa Wema wake wewe, kelele ya pili kwa Wema wake wewe, kelele ya tatu kwa Wema wake wewe. Wanasema kwamba mwingine ako kama Yesu on the cross. Jamani, eti mwingine ipo kama Yesu. Ndio Yesu, Yesu on the cross, eti Yesu msalabani. Jamani, utapata dhambi bure wewe. Wanasema kwamba haswa Wema kanoga sana. Sasa huyo mtu mfupi kama mnalavu anapanda juu, sijui anataka aende wapi. Toba ilibai. Anasema kwamba Wema kapendeza sana kiukweli. Juma Lokole hapo na kuunga mkono. Anasema kwamba huyo mwingine kama amebembea. Anasema kwamba anampenda bure. Anasema kwamba sema Wema mkono mrefu sana, imekuwa kama anataka kuchukua kitu mawinguni. Anasema kwamba kapendeza ndio, yani utafikiri baada ya Kim Kardashian alafu yeye ndio kazaliwa. Wema ni mzuri jamani, tuacheni unafiki. Wanasema kwamba wafupi tuna tabu sana. Huyo mwingine anataka kupaa, lakini Wema Sepetu mrembo kaganda pale pale, lakini bado anaonekana ni maridadi na ni mzuri sana kuliko maelezo. Wema Sepetu huyo, watu wengi, Wema na mashabiki wengi sana. Ndio maana watu wanasema kwamba Zari alikuja kwa Mondi akiwa na followers 200,000, lakini wengine wote followers waliowapata ni kwa sababu ya nguvu ya Mondi. Lakini Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni star toka zamani, alikuwa hakutegemea ustaa wa Mondi, ila Mondi ndiye alikuwa anategemea ustaa wa Wema Sepetu. Kwa hiyo watu wakamwambia Wema ni star, ni kiboko na ndio tegemeo la Watanzania. Wanasema kwamba Wema ni moto, mbona hata havifanani? Wanasema kwamba Bicho hajapendeza bana. Wanasema manyota gani sasa? Wanasema kwamba hivi Juma ukiacha unafiki unakufa au? Wanasema da Wema itakuwa alipanda juu kisha kadondoka pwa, akaona isiwe tabu, ngoja nijisimamie tu. Wanasema kwamba Wema kaua halafu huwa huyu mwingine na bode yake hapana. Wema oye, Wema ni kiboko. Wanasema sikia unafiki wake sasa Juma, wewe pepo utaiona ukiwa umeshoma. Si umechoka, si umeshoma. Wanasema kwamba huyu mwingine kama ananyongwa vile, Wema kapendeza mno. Anasema Wema kashindwa tu kuiga kubembea, maana itakuwa alijaribu akadondoka akaamua aache tu. Hivi bado ana miaka 28 tu au ana miaka mingapi mimi hata sijui. Wanasema kwamba Wema amerelax, yani full ma confidence, ila huyo dada mwingine hapana, kwa kweli haeleweki hata anafanya nini. Wanasema kwamba Juma Lokole unayongea upumbafu wewe. Kapendeza sana sana Wema, photographer sio professional. Kaandika si Kifaransa hiki, si ni Kichina cha Kiswahili. Unasema kwamba hutaki kusema Wema kakopi, sio? Unaamua tu kumsifia Juma Lokole. Mbona waga mtaki kukubali, mmeshindwa nyie. Unasema alafu mingi kwa Wema yake wewe. Unasema kwamba kweli kabisa Wema ni motro, Wema ni kiboko, Wema ni fundi. Unasema huyo mwingine sijui kafungwa mbao za magongoti.
Wanasema Wema Sepetu jamani ni kazuri, kana ujasiri, kana jiamini, full of confidence. Wewe ni kiboko, Wema endelea kuwakimbiza mama. Wanasema kwamba ka huyo wa kushoto kama anapanda mnazi. Wanasema kwamba huyo mwingine sijui anaenda wapi jamani, ka aisee karibikia mno. Wanasema kama yuko mashineni kukoboa mpunga. Wanasema kishepu cha Wema Sepetu mimi tu hoi, nampenda sana huyu mdada Wema Sepetu, minyota Wema wetu, Wema kiboko yao. Wanasema kwamba mwishowe wajinyonge wafe mbwa hao. Sema Wema akapendeza, huyo mwingine hapana. Wanasema kwamba hivi vipipi vinasaidia kumpatia mtu okay. Wanasema kwamba nyota na Insta jana ilikuwa kimya. Nyota gani ambayo unaongelea Juma Lokole? Juma Lokole ameshasema kwamba mwanamke pekee ambaye alikuwa alikimbiza Instagram kwenye birthday party yake alikuwa ni Wema Sepetu. Zari inaonekana ilikuwa imepoa sana. Huyo sio mimi, huyo ni Juma Lokole ameweza kusema kwamba ametoa tathmini, birthday party ya Zari ilikuwa imepoa sana kulinganisha na birthday party ya Wema Sepetu. Wema Sepetu nadai ilikuwa ni ya moto sana. Unasema kwamba tatizo huyo kibonge mno, Wema kapendeza bwana, huyo mwingine kama anajinyonga hivi. Unasema kwamba halafu ndania kuna stuli kasimamia, imefunikwa na kitambaa, mambo ya kutembelea mwache Vanessa. Unasema kwamba Manyota yuko moto sana, Manyota ni wa moto sana, Juma Lokole huyo ndo Wema wetu. Unasema kwamba hapa angekuwa Hamisa ungekunya yako lione, ungekunya yako lione, ungeandika mambo ya ajabu na kumpondia Hamisa Mobetto, lakini kwa sababu ni Wema Sepetu unajifanya kumsifia mnafiki tu mkubwa Juma Lokole, huna lolote chefu, tumesha kuchoka. Kwamba angekuwa ni Hamisa Mobetto Juma Lokole angempondea kakopi, lakini kwa sababu ni Wema Sepetu anaamua kumsifia. Huyu anasema kwamba angekuwa mwingine ungesema kakopi, ila huku kwa Wema unavyochekesha kama unapiga picha mpuzi wewe. Nasema kwamba alafu wote wamependeza jamani, Wema kapendeza na huyo pia kapendeza. Unasema kwamba ka huyo wa kushoto kama mpanda. Anasema kwamba du aisee, huyu ni mzuri jamani, lakini huyo mwingine kama anabembea, lakini wote wamependeza. Juma Lokole, tuache unafiki. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu hapo kwenye posti ya Juma Lokole baada ya kumposti Wema Sepetu na huyo mdada ambaye Juma Lokole amesema kwamba naye kakopi kwa Kim Kardashian, na watu wakaja, kila mtu akatoa maoni yake kwamba Wema Sepetu kapendeza sana, Wema Sepetu kamfunika mwenzake. Lakini mimi kifupi naweza kusema kwamba wote wamependeza, Wema kapendeza, naye pia kapendeza, kwa sababu kila mtu ana muonekano wake, ana uzuri wake. Kwa kama wameiga, watu wameiga, ila wanasema kwamba hakuna mtu mwenye fashion mpya. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.